Kimemramba Musalia Mudavadi. Kimemramba Musalia Mudavadi.
Hii ya Ruto hatuko, kwa sababu hatuko namba 3. Musalia vitu yenye alipromisiwa zote amenyang'anywa. Alikuanga kwa presidency, ulikuanga president, deputy president, prime cabinet secretary. Wakang'oa. Akabaki president, deputy, Musalia akawekwa chini ya Kosgei. Ikakuja state corporations ambazo zilikuwa zimewekwa. State corporations were there. Wakatoa kwa hiyo ofisi ya Musalia zikatupwa nje. Government Delivery Service where I've been a director, yote ilikuwa chini ya Musalia, ikatolewa kwa executive order number 2, ikang'olewa. Musalia ameachwa na ile shell inaitwa Foreign Affairs, anakaa huko peke yake.
Ndugu yangu, Musalia Mudavadi ni mwanasiasa ambaye alikuwa na bahati sana katika kwenye ulingo wa kisiasa wa taifa la Kenya. Lakini Mudavadi kila inapokucha, Mudavadi anazidi kupotesha. Kuna siku moja Uhuru Kenyatta alisema ya kwamba kama kuna mtu ambaye amewahi kumwangusha ni Musalia Mudavadi. Watu wengi, wanasiasa wakubwa waliamini Mudavadi ya kwamba anaweza kuwa rais kwa upesi. Raila alimwamini, Kibaki alimwamini, Moi alimwamini, Uhuru alimwamini, lakini kwa sababu ukosefu ya umakinifu kisiasa, Mudavadi leo hii analia ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Kisha jina la Prime Cabinet Secretary ni jina ambayo haipo tena kwa kinywa cha Rais William Ruto, haipo katika kwenye mpangilio ya Mheshimiwa Rais, haipo tena jina la Prime Cabinet. Na nataka mpige darubini ya kwamba, hebu angalieni karibu mwezi 2 imepita, ni wapi mmeona Mheshimiwa Mudavadi akitwikwa jukumu namna William Ruto alikuwa anamtwika jukumu? Ndugu yangu, ukweli ya mambo, serikali ya Kenya Kwanza inaongozwa na watu wachache ambaye anatoka kutoka kabila fulani. So Mudavadi hakujua ya kwamba alikuwa katika kwenye mtego, na baada ya kuunda serikali ya Kenya Kwanza, asilimia 30 zote zikang'olewa. Zile cabinet ambayo aliahidiwa kama Mudavadi zote zimenyang'anywa, ikapeana kwa watu fulani. Nasema ya kwamba Mudavadi siasa zake sasa tumetamatisha, tumezika siasa Mudavadi one and for all, kwa sababu ukosefu ya kufikiria siasa namna inaendeshwa. Mudavadi akasema Uhuru Kenyatta ni mbaya. Mudavadi huu mmoja akasema Raila Odinga ni mzigo. Leo hii anathibitishiwa kwamba yeye ndiyo mzigo kwa Wakenya, yeye ndiyo mzigo katika kwenye ulingo wa kisiasa. Swala ambalo nauliza, Mudavadi itakuwaje akirudi katika kwenye ground ambayo Natembeya ameteka nyara? Yeye kama Mudavadi atakuwaje pale? Kana kwamba mheshimiwa gavana wa Trans Nzoia ameteka nyara maeneo ya Western Region. Mudavadi alikuwa msemaji wa jamii ya Western. Mudavadi amesahaulika. Mudavadi ndani ya serikali anajuta. Mudavadi kila mahali chama aliuzia William Ruto. So Mudavadi amebaki na nguo zake na tumbo yake kama Musalia Mudavadi. Ndugu yangu, hii ndio nasemanga kila siku, lazima ukuwe makini sana kwa zile deal zote ambao unaendesha kama mwanadamu, kwa sababu I believe Mudavadi angesacrifice kama Kalonzo kukuwa ndani ya Azimio 2022, hata kama Raila Odinga angeshinda, but I believe 2027 Mudavadi angeshinda yeye na Kalonzo Musyoka, kwa sababu ni wao wangeungwa na Raila Odinga na wangeungwa na Uhuru Kenyatta, lakini kwa sababu Mudavadi akapoteza, hakidhani ya kwamba serikali ikiundwa hatakuwa ndani ya serikali hiyo kama Musalia Mudavadi. Swali ambayo watu wa Ruto anamuuliza, ulileta kura ngapi? Uko na wabunge ngapi? Uko na senate wangapi? Uko na magavana wangapi? Uko na MCAs wangapi? Hana chochote ya kuweka kwenye meza. Raila akaja ndani ya serikali, hako na zaidi wabunge 83 ambao ni wabunge wa Raila Odinga wa chama chake. Raila ako na zaidi ya maseneta, ma MCAs wengi. So ni nani atakuwa consider? Mheshimiwa Prime Minister. Lakini Mudavadi hawezi kuwa consider.
So ukiangalia miaka ya Mheshimiwa Raila Odinga, Mudavadi kama angekuwa mwanasiasa ambaye anapiga hesabu, Mudavadi angekwama na Raila Odinga kwa sababu umri wa Mheshimiwa Prime Minister imesonga kisiasa. Inamaanisha Mheshimiwa Prime Minister angesacrifice kumuunga Mheshimiwa Mudavadi mkono uchaguzi ambao tunaelekea mwaka 2027, lakini kwa sababu ukosefu ya kumakinifu, Mudavadi alidhani ya kwamba Ruto akichaguliwa hakuna siku Mheshimiwa Raila Odinga atakuja ndani ya serikali. Mudavadi, umepoteza umuhimu wako kama kiongozi wa kisiasa. Mudavadi, umepoteza umaarufu yako ambao umejenga muda mrefu. Leo hii Mudavadi amebaki kama mahame. Mudavadi amebaki kama hana jina. Jina tajika ya Musalia Mudavadi is no longer there. Mudavadi amebaki tu sura wai, but jina la kisiasa halipo, imeondolewa kwa Musalia Mudavadi. Ndugu yangu Mudavadi, iwapo haya ambayo inazungumza inamtendekea Mudavadi, swala ambalo nauliza, Mudavadi huyu mmoja ni nini imemfanyikia? Kwa sababu ukosefu ya umakinifu. Mudavadi alionywa na Uhuru Kenyatta, Mudavadi alionywa na Raila Odinga, Mudavadi ameonywa na Gavana Trans Nzoia George Natembeya, akamwonya kwamba Mheshimiwa Mudavadi, mnachezewa shere na Rais William Ruto. Baada ya cabinet kuvunjwa, Natembeya alimuuliza Mudavadi kitu moja. Raila amekuja ndani ya serikali juzi na amekuja na kila mtu hadi Waluhya wenzenu. Wewe kama Musalia Mudavadi, ni nini yenye uko naye kwa meza ambayo mliweka kama kiongozi wa kisiasa kwamba nataka William Ruto unipe hii? Halipo. Ndio maana nasema Mudavadi hakusikiza yale Natembeya alikuwa anazungumza. Iwapo Mudavadi angekuwa anasikiza Natembeya akiongea, Mudavadi angefanya hizi blanda anafanya. Ndugu yangu, siasa lazima ukuwe makini. Ndio maana nasema ya kwamba kuna mtu pia akona kiherehere, very soon ataisha, kwa sababu watu ni wajanja kwa ground. Ulingo wa kisiasa ya leo hii, Wakenya ni wajanja na Wakenya wanajua wanataka nini. So Mheshimiwa Musalia Mudavadi anashindwa namna atarudi kwa wananchi, kwa sababu huyu ndio Musalia alisema kwamba bottom up ni kumeza kitu na chupa. A sudden Musalia wakasema kwamba bottom up ni mwanzo mpya kwa wananchi. Leo hii yeye kama Musalia ananung'unika ama analia ndani ya serikali, na bado swala ambalo tunauliza, Mudavadi atatoka ndani ya serikali akuje huku akuja kusema nini? Hiyo ndio tunauliza, kwa sababu tunataka kubadilisha taifa la Kenya na ulingo wa kisiasa. Hatutaki jina itajika, jina ambayo haiwezi kutusaidia. Ndio maana nasema kwamba wakati imefika na wakati ni sasa, wananchi, common man, kuchukua haki yake katika kwenye mkononi mwake, kurudisha viongozi nyumbani. Nilisema kwamba Ruto is the last man KANU kuchaguliwa ndani ya taifa la Kenya. Ruto is the last man. Hakuna mwingine KANU ambaye tutawahi chaguliwa. Langu jina ni Mjukuu, kaa hapa nitakufahamisha mengi. Siasa, siasa, siasa ya Kenya. I like siasa ya Kenya and I love siasa ya Kenya. Politics. Napenda siasa ya Kenya. Jinsi inafundisha wanaume ambao wanajifanya ni wajanja, Wakenya ni wajanja kuliko hao. It is high time wanasiasa wajue kwamba Kenya is belong to Kenya, not goons, politician, thugs, thief and terrorists. Kenya is belong to us. No more Musalia Mudavadi, no more William Ruto, no more the big names. We will make it 2027. We as young people, we will make it.